Mtu Lawrence Kibet naletwa ndani huku Philip Wasai kwake Rogers Kipkemoi pembeni, haujatoka bado, anakuwa na Steve Bikomolo. Frank Mandela inaingia kwake Naibei. Tony Naibei anawatanguliza mafande ya Bomet goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu. Hakuna jambo ambalo linawashinda mafande wa utawala kwenye shughuli yoyote ile yenye misongo. Ita jeshi la afisa wa polisi wa utawala. Kwata zimesikika. Frank Mandela ukamfikia Anthony Naibei. Hapa hata angefanya nini basi? Aliachia fataki la uzuri kabisa Anthony Naibei, na anawatanguliza hapa wana Getundo Koa Genge. Anthony Naibei anapata goli lake la kwanza katika ligi kuu. Ndio furaha wanayopata wanapata goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu Kenya. Slow match hapa ikiongozwa na Afande Philip Osai, nahodha wa APS Bomet. Nao pia anataka kutoka kule chini. Wamemrudishia pasi sasa, nguvu mpya kwake Dickson Mwangi. Chuma cha pili hichi kinawahusu Nairobi United. Kwa mara nyingine sasa simu zinaita, umesahau gwaride. Walikuwa na mpira baada ya kuondoa John Otieno Onyango, sema Timba kaurudisha bwana, akampa nguvu mpya Dickson Mwangi ambaye alikuwa na kazi moja tu, kuweka mpira kwenye kamba. Anakuana na Kevin Odwar, mpira ukaishia kwenye kamba. Finishing bora kabisa, ameificha kweli kweli, naye pia anapata goli lake la kwanza wakiwa na 3 out of 6, sio mbaya, anasema ni average, wastani. Inafika kwake Hakizimana, HD Hakizimana Muhadjiri. Namshukuru Mungu kabisa kwa goli lake la kwanza tangia kusajiliwa. Walikuwa wamewajaza wenyewe kabisa kwa upande wa Joseph Masibo, hawakuwa kwenye mstari mmoja na akatoka nyuma, first touch yake ikawa nzuri. Hakizimana Muhadjiri anapata goli lake la kwanza tangia kuweza kusajiliwa ndani ya uzi wa Nairobi United. Sasa hawapo mbali,